Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mwite Vanny Boy, RAYVANNY, chombo right now iko kwa hewa.
Shepu sanchoka mpipalala hadi macho yanitoka kifala. Uko bina kelebe aya makelebe aya kelebe.
Heart skips a beat when I see your face. Everything around me is number one. You're my only one, you're my number one.
Favorite of my mommy, beautiful and she's so fine. That's my babe. Yeah, we can fly to Miami. I'm ready to spend my money.
Got that special kind of love, special, the one.
Kanipiga kepapai juju, kepapai juju. Bailando, bailando la umeumbika, futa machozi, umenifuta jasho, unanimaliza ya kusikanileta mashariki.
Na wazo usingetokea, ningeongea nini leo?
Shepu ngangari na kuvunja kiti, siku nyingine tulivu.
Hatimaye mzigo umeachiwa rasmi. Ni album mpya kutoka kwa Chui RAYVANNY Vanny Boy, inaitwa Sound from Africa. As you know, tulisubiria kwa siku nyingi sana. Ilianza kuwa miezi, ikawa mwezi, ikawa siku, I mean ikawa wiki, zikawa siku. Right now imetoka rasmi na inapatikana kwenye digital platforms zote. Ni ya moto kupita maelezo. Nimetumia muda wa masaa 3 kusikiliza ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho, ambapo kawaida tu inabidi utumie kama lisali moja hivi na dakika 20, ikizidi sana lisali moja na nusu hivi, lakini mimi nimetumia muda wa masaa 3. Yani kuna ngoma nilikuwa nazirudia kama mara 4 4 hivi. Lakini ukisikiliza ngoma kwa mara nyingi zaidi unaweza kutumia hata siku 2 au siku 3 kusikiliza uondo ambao unapatikana ndani ya hii album. Mimi nimetumia muda huo kwa sababu nilitaka kuwaletea uchambuzi wa kina hapa, lakini baadaye nitarudi tena kuisikiliza kwa mara nyingine tena tena na tena na tena na tena. Naweza kusema hii ni historia mpya imeandikwa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na ni historia pia RAYVANNY ameiweka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na muziki wake yeye mwenyewe, kwa sababu hii ndio albamu yake ya kwanza kabisa kuitoa tangu aanze muziki. Ina mikwaju 23 alafu yote ni ya moto kupita maelezo. Niko hapa kuletea uchambuzi wa kina, tutaiangalia ngoma moja baada ya nyingine. Kitu pekee ambacho nimekipenda kwenye album ni kwamba ina ngoma za kila aina, yani imegusa watu wa kila aina. Kuna baadhi ya watu, mi kuna rafiki yangu mmoja waga anasema kwamba Middle Simba bana, mimi napenda muziki wa Kilatin. Humo ndani utakutana na ngoma kama Señorita, ni track nambari 3 kwenye albamu hiyo. Amemshirikisha jamaa mmoja anaitwa Games kutoka DR Congo, lakini hajakaa sana huko Congo, yeye amekaa pamoja na Morocco. Anaimba aina hiyo ya muziki. So utakutana na ngoma kama hiyo humo ndani. Kwa wale watu ambao wanapenda muziki ule wa zamani wa miaka 1970 utakutana na ngoma kama Kiuno kwa wale ambao wanapenda rumba, lakini kwa wale ambao wanapenda muziki wa Tanzania hapa hapa wa miaka hiyo, muziki kama wa jazz ule, utakutana na ngoma kama Zamani, track nambari 20 kwenye albamu hiyo. So kuna kila aina ya muziki ambayo wewe unaifahamu. Kwa wale ambao wanapenda sana hip hop utakutana na ngoma kama Juu akiwa amemshirikisha Young Lunya, na ngoma nyinginezo. Yani kila aina ya muziki ambayo wewe unaifahamu. Tuanze na track nambari 1 ni Sound from Africa. Naona huku Boomplay wamekosea kuzipanga. Kule Boomplay naona track nambari 1 ambayo wameiweka ni ile ambayo yuko na Nasty C Bebe. Lakini track nambari 1 according to maelezo ya album ni Sound from Africa akiwa na Jah Prayzah. Jamani, ni moja kati ya ngoma zangu pendwa. Nimeipenda sana hii ngoma. Ni ngoma fulani ambayo unaweza kuisikiliza ukiwa umetulia kabisa, uko ndani kwako umetulia na mpenzi wako, unasikiliza sauti kutoka bara la Afrika. Hakika hii ni sauti kutoka Afrika. Ina sound za Kiafrika, producer ambaye ameitengeneza kuanzia beat ni za Kiafrika kabisa, so imebeba maana halisi ya Sound from Africa.
Ukijaribu kusikiliza vizuri hii Sound from Africa utaona kabisa imebeba maana halisi ya sauti kutoka Afrika. Yuko na Japraiza kutoka Zimbabwe. Angeita Sound from Africa alafu amemshirikisha msanii kutoka Marekani isingeleta maana. Amemshirikisha msanii kutoka Zimbabwe na ameimba vizuri kweli kweli. Japraiza ameimba vizuri, lakini pia Vanny Boy Rayvanny as you know huwa kosei, huwa haribu kabisa kwenye kazi kama hizi. So hongera nyingi ziende kwa Vanny Boy Rayvanny. Kuna ngoma zangu pendwa humo na hiyo ni miongoni mwa ngoma zangu pendwa, Sound from Africa. Ni mziki wa Afrobeat by the way, na ni mziki fulani hivi wa taratibu ambao unaweza kusikiliza ukiwa ndani umetulia au ukiwa sehemu yoyote ile yenye utulivu wa hali ya juu, utaielewa vizuri zaidi more than ukienda club alafu ukaisikiliza. Even ukienda club alafu ukawa kuna moment fulani hivi ya utulivu, basi unaweza kuisikiliza alafu ukaenjoy. Kuna ngoma kama Tetema akiwa na Diamond Platnumz, ni ngoma ambayo ina historia kubwa sana kwenye maisha yake, so asingeweza kuacha kuiweka kwenye albamu yake. That's why ameiweka na ni track nambari 2 kwenye albamu hiyo akiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Ni ngoma fulani la Afropop, nadhani kila mtu analifahamu balaa lake. Imekuwa hit song kwenye nchi kadha wa kadha hapa barani Afrika, ndo usiseme, ukienda nje ya Afrika huko inafanya vizuri sana. So Tetema featuring Diamond Platnumz pia imo ndani ya album na ni track nambari 2 kwenye album hiyo. Kuna ngoma kama Señorita akiwa na Gims kutoka huko Morocco, anaishi Morocco pamoja ni ana asili ya Ukongo, so ni Mkongomani ambaye ameishi sana huko. Ujamaa huwa anafanya aina nyingi sana za muziki, lakini aina hii pia ya muziki wa Kilatini huko, Latin pop amekuwa akifanya kwa muda, ni mzoefu wa muziki huo. That's why pia humo hii Señorita ni ngoma fulani hivi ya Kilatini, ni Latin pop ambayo nadhani watu kutoka huko especially Morocco, Spain, wapi wakisikiliza lazima wataenjoy, au wale watu ambao wanapatikana kwenye zile sehemu ambazo ziko Amerika wakisikiliza hii ngoma nadhani wataenjoy. Wanapenda sana aina hii ya muziki, so amewagusa hadi watu wa aina hiyo. Señorita ni ngoma hiyo, ni Latin pop ambayo Rayvanny ameamua kuifanya na imani kuna target yake ameitarget. Lakini kuna ngoma kama Kebele kwa wale ambao pengine hawapendi hizo Latin pop na aina hizo za muziki. Kuna ngoma kama sio Kebele, kumradhi, inaitwa Kelebe, yuko na Innossb kutoka DR Congo. Unajua Innossb ameleta aina fulani hivi ya muziki ambayo ni kama ngeni fulani hivi huko Congo, kwa sababu amemix aina kama tatu hivi za muziki. Amemix sukusi ya Congo, amemix pia Afrobeats ya barani Afrika, lakini pia amemix muziki fulani unaitwa electronic dance music. Ndo akapata mangoma yake fulani hayo ambayo right now yanatamba sana huko Congo na nchi nyinginezo, ngoma kama Yope Remix na ngoma zake nyingine ambazo amezitoa. Ngoma ya Kelebe ina ladha hiyo hiyo, ni kama Yope Remix, ukijaribu kuisikiliza vizuri ina flavor hiyo hiyo. So hii ina imani kabisa watu wengi ambao wanapenda aina hiyo ya muziki wataipenda. Kuna ngoma kama Chuchuma Remix ambayo yuko na Frena. Frena ni msanii wa muziki kutoka, ni Mdachi huyu jamaa. Rayvanny kuna kitu amekiona kwa Frena na akaamua kumshirikisha kwenye ngoma yake hiyo ya Chuchuma Remix. Chuchuma ni ngoma kubwa sana kutoka kwa Rayvanny, akaona isiwe tabu, acha ifanyie remix alafu izidi kusogea mbali zaidi na zaidi na zaidi. Alafu kuna ngoma kama Tingisha, ni track nambari 6, ukiachilia mbali Chuchuma. Tingisha ni ngoma pia la kuchezeka, amemshirikisha msanii wa muziki kutoka huko Morocco anaitwa Aminax kutoka huko Morocco. Ni bonge moja la ngoma, Tingisha, Chuchuma, Kelebe, ngoma zote hizo ni ngoma za kuchezeka. Even Señorita pia ni Latin pop, lakini ngoma ya kuchezeka. Tetema pia ni ngoma la kuchezeka. So track nambari 2, 3, 4, 5, 6 ni magoma ya kuchezeka. Alafu unakuja kupozwa na ngoma fulani hivi ya kusikilizika inaitwa Number 1 Remix akiwa na Enisa. This time around amemtoa Zuchu. So Zuchu hayuko kwenye Number 1 Remix, yuko na Enisa kutoka huko nchini Marekani. Ni ngoma fulani ya kusikilizika as you know. Even OG yake ni Kizomba Music, ni muziki ambao asili yake ni kutoka huko nchini Angola. Lakini Enisa amefanya vizuri sana, ameimba vizuri na huenda anaweza kuisaidia hii ngoma ikawa ngoma kubwa sana duniani kote kwa ujumla.
Cause ametumia lugha ya Kiingereza na the way ambavyo ameimba, na imani kabisa hata Chris Brown akisikia lazima aipende hiyo ngoma. Track nambari 8 unakutana na Juju. Kwa wale ambao wanapenda madubwana, as you know Zlatan huwa ni mzee wa madubwana. Amemshirikisha Zlatan all the way kutoka huko nchini Nigeria. Mzigo unaitwa Juju, bonge moja la dubwana kwa wale ambao wanapenda hayo madubwana. As you know Zlatan ni mkali sana kufanya ngoma kama hizi. Ana ngoma yake moja yuko na Burna Boy inaitwa Killing Them. Ni bonge moja la dubwana, kila mtu analifahamu na ni hit song ya hapa barani Afrika kwa mwaka 2019. So Zlatan amefanya yake pia humo ndani na mzigo ni mkali, imesimamia ukucha. Kuna ngoma kama Koroga yuko na Kiss Daniel. Once again amefanya Afro pop akiwa na Kiss Daniel, na Kiss Daniel ameleta flavor ya Nigeria, so ngoma imenoga kweli kweli. Hiyo ni track nambari 9 inaitwa Koroga. Kuna ngoma inaitwa Rotate yuko na Joe Boy all the way kutoka nchini Nigeria. Kwa mara nyingine tena Nigeria mwingine tena ndani ya Sound from Africa yuko kwenye track nambari 10. Ni ngoma ya Afropop inachezeka na inaweza kusikilizwa na mtu yoyote yule kutoka hapa barani Africa na akaipenda. Mtu kutoka Nigeria, mtu kutoka Ghana, mtu kutoka South Africa na nchi yoyote ambayo unaifahamu na ataipenda vizuri kabisa. Kuna ngoma kama Bebe yuko na Nasty C all the way kutoka huko South Africa. Bonge moja la ngoma, hatari hiyo ngoma. Ni ngoma fulani ambayo inaweza kusikilizwa, ni Afropop by the way. Inaweza kusikilizwa na mtu kutoka South Africa, mtu kutoka Tanzania, mtu kutoka Congo, mtu kutoka wapi, mtu yoyote yule kutoka barani Africa, hata mzungu pia, mtu kutoka Marekani anaweza kuisikiliza. Inaitwa Bebe, yuko na rapper mkali kutoka huko South Africa, Nasty C. Ni track nambari 11. Nambari 12 sasa jamani, ni ngoma yangu pendwa inaitwa Baby. Jamani, ile ya Nasty C ni Bebe, alafu hii ni Baby. Au ile bebe nyie wengine mnaitaga beba. Kuna wadada wanaitaga beba. Babe, nikwambie kitu. Lakini hii inaitwa Baby. Yuko na Rolin. Ni ngoma fulani ya mapenzi ambayo ukisikiliza jamani unaweza kujihisi uko sehemu nyingine kabisa. Rayvanny na Rolin wamekuwa na chemistry nzuri, walishawahi kufanya ngoma kama Girlfriend. Ni ngoma fulani ya kusikilizika ya mapenzi ambayo watu wengi waliipenda. This time around wamerudi na Baby yuko na Rolin huyo huyo. Ni ngoma fulani ambayo ukisikiliza na imani kabisa utaenjoy. Hiyo ni track nambari 12. Nambari 13 unakutana na Bailando. Yuko na Messias Mericoa. Huyu ni msanii wa muziki kutoka Mozambique, lakini huwa anafanya Kizomba music ambayo asili yake ni huko Angola. Bailando ni kama umeisample ile Bailando yenyewe kabisa ya Enrique akiwa na Shampo na wasanii wengine wengine ambayo ilitoka miaka kama 6 hivi nyuma. So ni kama wamesample, sio kama ingoma wamesample. Ukijaribu kuangalia chorus inafanana vile vile na Bailando ile ambayo Enrique aliimba pamoja na wenzake. Amemshirikisha Messias Mericoa, ni msanii ambaye hajazoea sana kufanya hiyo Latin music, lakini ingoma ni ya Kilatin Latin fulani hivi, cause hata ile oji yake ilikuwa ni Latin pop ya Enrique, lakini ni ngoma fulani nzuri sana, kusample sio kosa. Amesample ngoma nyingine kama ya Zuena pia, track nambari 15 akiwa na Mbosso Khan pamoja na Wizo. Wamepata ruhusa kutoka kwa Wizo, that's why wamemshirikisha pia Wizo kwenye hiyo ngoma. Hiyo pia wameisample. Hii Bailando pia bila shaka wameifanyia sampling. Jaribu kusikiliza, melody ni ile ile, chorus ni ile ile, lakini baadhi ya maneno tu wamebadilisha. Lakini track nambari 14 ukiachana na Bailando ni Twerk akiwa na Vanessa Mdee, ni African Pop, bonge moja la ngoma. Track nambari 15 ni Zuena, yuko na Mbosso Khan, hiyo ndo nimekuambia tayari. Track nambari 16 inaitwa Lala, yuko na Juma Mpangala, Juma JUX mwenye bongo flavor yake. Bonge moja la ngoma. Ni muziki wa R&B kwa wale ambao wanapenda kusikiliza muziki wakiwa ndani wametulia, au kwa wale ambao wanapenda kusikiliza ngoma za kusikilizika, basi ukisikiliza Lala ambayo yuko na JUX utaenjoy sana. Kuna baadhi ya watu wanasema Middle Simba bana, si tunapenda ngoma za maadili. Hizo ngoma nyingine za mapenzi kila siku tu mapenzi, unakutana na ngoma kama Mama, yuko na Saida Karoli. Ni ngoma fulani ambayo ina fundisha, aziona muziki unaburudisha, muziki unaelimisha, muziki pia unaweza kufanya usahau shida ambazo uko nazo. So hii ni ngoma ya kusikilizika, unaweza kuisikiliza alafu ukaelimika pia at the same time. Lakini kuna baadhi ya watu waga wanasema Middle Simba, unajua Kuna ngoma fulani kule zamani jamani, da zilikuwa kali sana zile za rumba, ngoma fulani hivi za rumba fulani za zamani. Rayvanny amekutilia ngoma fulani inaitwa Kiuno. Hiyo ni ngoma fulani ya rumba, mziki fulani wa zamani. Kuna ngoma nambari 19, hiyo Kiuno ni nambari 18, ni mziki fulani wa rumba wa zamani sana. Kuna ngoma nambari 19 inaitwa Marry Me, bonge moja la love song, ni ngoma fulani ya mapenzi. Rayvanny jamani
Siku nyingine tulivu, huku nikitafakari safari.
hiyo inaitwa Marry Me, ni ngoma fulani ya kusikilizika, ngoma ambayo unaweza kuombea penzi kwa mpenzi wako au crush wako, alafu mambo yakawa pambe. Lakini kuna baadhi ya watu wanasemaga Middle Simba, unajua kuna mziki fulani ule wa zamani wa miaka 1970 wapa hapa nchini Tanzania, ule muziki wa jazz jamani ulikuwaga mzuri kupita maelezo. Rayvanny amewapa ngoma moja inaitwa Zamani, bonge moja la ngoma. Bonge moja la ngoma, narudia tena, hiyo ni track nambari 20 kwenye albamu hiyo. Hiyo ndo zamani jamani. Kwa wale ambao mnasemaga muziki wa zamani ulikuwa hatari, au kuna wale wazee ambao huwa wanasema we muziki wa zamani ulikuwa hatari kuliko sasa hivi, basi wamekutana na ngoma kama Zamani. Utachomokea wapi ndugu yangu? Kuna ngoma kama Waongo featuring Linux. Bonge moja la ngoma ni heartbroken song. Inajaribu kuelezea namna ambavyo wanawake walivyo waongo kwenye mahusiano au baadhi ya wanaume walivyo waongo kwenye mahusiano. Hii nadhani kuna baadhi ya watu tayari wamekwisha sikiliza. Kuna ngoma kama Juu kwa wale wapenda hip hop, yuko na Young Lunya. As you know, Rayvanny pia zamani kitambo alikuwa anafanya HIP HOP hip hop. So humo ndani unakutana na ngoma kama Juu akiwa na Young Lunya. Lakini track nambari 23 inaitwa Woza, ni ya mapiano. Kuna baadhi ya watu wanapenda sana magoma ya mapiano, yuko na Diamond Platnumz. Au utachomekea wapi ndugu yangu? Ukisema mimi napendaga ngoma kama hizi, kila sehemu umeshikwa. Sasa sijui utatokea wapi? Ebane, nimejaribu kuletea uchambuzi kwa kifupi kuhusiana na hiyo album ya Rayvanny Vanny Boy, anaizungumzia Sound from Africa. Hakika hii ni sauti kutoka Afrika. Sijaruhusiwa kuwawekea ngoma zote hapa, lakini nimeruhusiwa kuwaletea uchambuzi wa ngoma hizo ambazo zinapatikana kwenye album ya Sound from Africa. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time. Niachie maoni yako kuhusiana na hiyo album kama tayari umekwisha sikiliza au kama bado, basi nenda kule sikiliza alafu uje hapo niachie maoni yako umeionaje. Bye bye till the next time.